Kwa hakika haki imeamua. Unajua Yanga alistahili kuwa bingwa mechi tatu kabla, yaani alipaswa atangaze ubingwa mechi tatu kabla. Sema marefa wamemnyonga nyonga sana, Yanga akaonewa, lakini Yanga halalamiki.
Ah, mchongo.
Mimi sikuwahi kuona hata sehemu moja msemaji Ally Kamwe anatoka analia anasema Yanga tunaonewa. Hata siku hii walipambana wakaamini kwenye jitihada, na leo hawa hapo wanatoa ubingwa mara ya tano, wanatengeneza historia ambayo tangu mimi nimezaliwa MCHOME sijawahi kushuhudia klabu Tanzania inakuwa bingwa mara tano. Ni kwenye uongozi wa Engineer Hersi ndo nashuhudia hichi kitu. Ni kikombe ambacho Yanga kinaenda kumpa heshima, kinaenda kutengeneza historia, kinaenda kutengeneza rekodi ya pekee. Yanga asingefungwa leo, alistahili. Hata kama Simba tungeingia tungepiga kama za JKT.
Okello Day inazaa goli 3-0 so far kwa analyze performance ya mechi ya leo.
Of course ilikuwa ni mechi dume. Ukimwangalia JKT mwanangu, kiukweli ameingia kwa nia mbaya, kwa sababu alikuwa hana anachokipambania.
Kwa nini?
Lengo lake Yanga kumharibia shughuli na kuumiza wachezaji wa Yanga. Huyo mchezaji amepewa red card, amemchezea faulo ya kwanza ya Okwasi. Ya Okwasi hana mpira, akapigwa teke. Hana mpira, yuko anakimbia akapigwa teke. Yaani hivyo refa amemchelewesha kumpa red card. Unaenda kumvunja MVP wa Tanzania Pacome Peodoh Zouzoua. Yaani kiukweli kama mpira unatenda haki, huyo aliyemvunja Pacome afungiwe kucheza mpira maisha yake yote.
Kawaida lakini mpira.
Sio kawaida, ile rafa ya makusudi. Mtu amekuchukua, umekubali, si mwache aende. Asa kuchukua umekubali. Ile talent unaenda kumvunja. Nimeumia, nimeshindwa tu kuendelea na mpira nikatoka nje. Nimelia sana. Unamharibia maisha mtu. Ah, JKT anagombania nini?
Maintain nafasi.
Nafasi gani? Anaenda shirikisho?
Hapana.
Anaenda klabu bingwa? Nafasi ya wapi? Si kushiriki tu ligi kuu. Sasa alikuwa ashafuzu kushiriki ligi kuu. Haya, anaenda anamuumiza mtu. Shingapi wamepewa? Shingapi? Imeniuma sana.
Mmeshinda nyie pia leo kule JKMC.
Tumeshinda nini? Nieleweshe, tumeshinda nini?
Mmeshinda mchezo.
Tutagombana, tumeshinda nini? Nini tumeshinda?
Mmewafunga KMC.
Wa nini sasa? Yaani tu tunacheza ili iweje? Mimi hata NBC kuharibu haya mafuta ni kiherehere chao. NBC mimi niliwashauri mapema kwamba Yanga hana msalia mtumwe, nendeni pale KMC mkapiga picha kombe, mlilete huku, wenyewe wakajipenda kuamulia mambo, wakalizungusha kombe, wakalizungusha, wakalizungusha. Ah, sasa bure bingwa kwa anajulikana. Aya, kiukweli Simba taangalia zile clip, kama kuna mchezaji alishangilia, lile goli ambayo tumewafunga KMC, msimu ujao asiwepo. Sasa unashangilia nini? Goli ambalo haliwezi kukupa top scorer, goli ambalo haliwezi kukupa mchezaji bora wa ligi, goli ambalo haliwezi kukupa ligi. Sasa la nini? Hawezi kukupa kikombe cha ligi, la nini?
Kwa hiyo hamna cha kujivunia msimu.
Sasa unajivunia nini Simba maskini ya Mungu? Tuna nini hapa? Kombe la Muungano. CRDB bara huruma ya Azam. Yaani CRDB ni huruma ya Azam. Azam atakavyojisikia yeye kuamua. Akiamua tuachie, akicheza Azam anavyocheza tayari Azam bingwa.
Msimu wa pili mfululizo mnakwenda mpaka mechi ya mwisho mnatoka kapa. Inaashiria nini kwenu?
Simba mbovu, taashiria nini? Simba mbovu. Yaani brother, ili Simba iwe bingwa lazima wakae chini na mimi MCHOME MAPOVU niwape tips. Mimi nimesafiri na Yanga almost misimu minne. Nimeangalia Yanga ilivyo. Yanga wanawini kwenye usajili brother. Yanga wanawini kwenye morali. Kuna baadhi ya mechi tunakutana na engineer anamuuliza kiongozi, umefika huko? Anaambia yeye nimekuja kupigania alama tatu. Mechi Simba tunaangalia anaenda Ahmed Ally, utamwona Chiko, utamwona Patrick Rweyemamu, viongozi wengine hawapo. Kivipi? Nani kapigania alama tatu? Yanga huyo akapigania alama tatu, leo Yanga bingwa.
Kumeanza kuwa na maneno sasa, ubingwa wa msimu Yanga hakustahili, Simba amenyongwa na marefa, lakini pia wanasema Yanga ilikuwa mbovu.
Brother, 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 Simba sio asili yetu kulia.
Kwa hiyo tumepata bingwa mbovu.
Ukiona mwandishi anasema Simba tumeonewa na marefa, anatafuta content. Tena mimi akiongea mbele yangu na mzaba makofi, mpumbavu huyu. Watu wameje Simba sisi klabu kubwa tunaonewa. Toka lini klabu? Kwa haya tumecheza na Dodoma tumeonewa. Tumesare na Mtibwa tumeonewa. Tumeonewa. Sasa klabu kubwa ionewi. Klabu kubwa kwa nini ionewe? Yaani klabu kubwa giant barani Afrika unaonewa na nani Tanzania hii? Simba tumekosa ubingwa kwa kiwango chetu kibovu, kwa usajili wa ukokota okota tunaofanya. Basi.
Kwa hiyo hakuna lawama.
Lawama unamlaumu nani? Yaani refa gani ana uwezo wa kuionea Simba Tanzania? Nani aseme?
Sema kwenye dabi ya Yanga kule mnani.
Ile sio goli.
Eh?
Goli gani lile la papatu papatu, goli la uchawi, goli la offside? Hamna goli lile.
Sasa so far inazungumza nini sasa msimu umetamatika leo hii Yanga ubingwa wa tano mfululizo na anajipanga pengine kwa msimu ujao.
Yaani kaka, kama msimu huu tumeshindwa kupata ubingwa basi imeisha. Yanga katika hii misimu minne ya utawala kuna msimu ambao Simba tuliscore goli mbili kwa Yanga. Nikumbusheni ndugu waandishi, huu ndio msimu wa kwanza Simba tulipata nafasi ya kuscore goli mbili kwa Yanga. Na ndio ilikuwa nafasi ya kuchukua ubingwa. Lakini hapa Meja Isamuhyo, Yanga katoka nyuma akachomoa goli mbili. Yanga bingwa ana deserve. Tuache kulialia. Ile mechi ya Meja Isamuhyo hapa, tulikuwa tukishinda tunakaa kileleni. Ile ilikuwa mechi ya ubingwa. Lakini kiko wapi? Yanga akisare na sisi tuna sare. Yanga akisare na sisi tuna sare. Alafu Yanga akiwa bingwa unalalamika, unalaumu nini? Kipindi Yanga anatoa sare, ilikuwa ndio chance ya sisi kushinda. Yanga anacheza leo amesare. Kesho Simba na sisi tuna sare. Sasa unamlaumu nani? Simba tumekosa ubingwa kwa sababu zetu binafsi.
Haya, sasa Yanga anachukua ubingwa wa tano pia wame performance ya Allan Okello so far kwenye Okello Day leo.
Yaani kwanza Okello sio leo tu. Okello inabidi awe top scorer kwa sababu amekuja dirisha dogo. Lakini hata Bosi Ndoumwe ana goli nyingi kaja dirisha dogo. Basi waangalie jinsi ya kumaintain. Okello kapambana sana jamani. Okello kapambana, apewe hata top scorer wa kimya kimya ile kombe la leo. Kafanya kazi kubwa, kaisaidia Yanga kuwa bingwa. Unajua nilichogundua, Okello alikuwa hafungi ili awe top scorer. Okello alikuwa anafunga kuisaidia Yanga kupata alama tatu. Na hata ukiangalia leo Yanga alivyocheza, Okello kipaumbele chake ilikuwa ni ubingwa tu, sio kufunga. Bonge la performance. Yanga wamekuja kwa kumheshimu JKT. JKT amekuja kwa kumpania Yanga. Ndio JKT kaadhibiwa, akapata red card, kafungwa goli tatu. Lakini JKT kama angemheshimu, angeweza kupata hata sare, Yanga akapata ubingwa wa sare. Kwa sababu Simba wenyewe goli wenyewe tumepata huko KMC moja. Hebu angalia.
Wemba kafunga leo.
Timu iliyoshuka daraja tena kapewa penalti. Timu iliyoshuka daraja KMC tunapata ushindi wa goli moja. Kuna nini hapa? Tukubaliane tumemaliza msimu mbaya, vunja kikosi, sajili tena. Yanga target yao umesikia, mchezaji wa kiwango cha chini dola 500,000. Mchezaji anamsajili wa kiwango cha chini dola 500,000. B 1.3 si point mbili. Niambie hawa wa kiwango cha juu wanaweka dola ngapi? Tuwekeze hela. Yanga msimu huu tumekosa ubingwa, tusahau. Tusipowekeza hela tunategemea kina Libasegwe, wakina Elie Mpanzu waje tupe ubingwa, never. Allan Okello kaja dirisha dogo anavaa medali amebeba kombe. Mpanzu ana misimu mingapi Simba?
Msimu wa pili.
Hana hata kombe. Kwa nini sasa? Tuingie sokoni tuweke quality player atakayotusaidia. Basi.
Kwa hiyo msimu huu hakuna mtu anayelaumiwa kwa sababu nimesikia mashabiki baadhi wa Simba wenzako wanasema kwamba hawadai viongozi wao, timu imepambana.
Ukiona shabiki analalamika timu imepambana, ni kawaida yetu kufa kiume. Msimu gani ambao Simba tujafa kiume? Kila msimu. Sikia leo matumaini yapo, msimu huu matumaini yapo. Yanga anakuwa bingwa mara tano kwa sababu ya kauli hizo. Simba tuna kikosi kibovu. Turudi sokoni tukafanye kazi.
Lakini msemaji amesema Yanga wamechukua ubingwa sio kwa uwezo wao wenyewe.
Kwa uwezo wa nani? Injinia kwa anacheza uwanjani pale. Ni usajili aliofanya. Yanga ameshinda kihalali na huu ubingwa wa halali. Tuache kulialia. Yanga alishuka hadi Simba tukaongoza ligi. Katoka nyuma katupita tena. Unalalamika nini?
MVP sasa wa msimu huu baada ya kutamatika msimu wa leo, nadhani nani deserve kuwa MVP?
Yaani MVP kwanza waandike majina matatu. Katika haya majina matatu, umeelewa vizuri? Wayavuruge, warushe juu, wachague. Waandike jina la Okello, waandike jina la Bosi Ndoumwe, waandike jina la Pacome Peodoh Zouzoua.
Na Djigui Diarra hayupo.
Djigui Diarra waweke wanne, waandike majina manne, wavuruge vuruge, warushe juu. Maana ukisema uangalie by numbers utachanganyikiwa. Okello wa moto, Pacome wa moto, Messi Ndoumwe wa moto, Diarra wa moto. Kwa Fei astahili kwa MVP.
Faisal pia wa moto. Kwa nini?
Kawaida. Fei alifunga hadi goli 4. Sanaza na Fountain Gate wako pungufu, kafunga si goli 4 zile. Kawaida.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.